Nani?
Usiku.
Kaachiwa nani? Kwa sababu mimi sipendi uongo ujue. Kaachiwa nani?
Kaachia toka jana usiku, basi na wewe unaanza kuwatetea hao.
Mimi simtetee mtu yoyote kwa sababu usiku kamwachia nani Blandina?
Sasa kawachia wakina Abduli.
Sasa sikiza nikwambie. Mjomba Mau hapo ataenda kumrushia. Tena mrushieni mjomba Mau namba za huyo dada.
Aka bwana tupeleke wenyewe leo alivyotuchapa, tunalipeleka sasa hivi wenyewe.
Sema sasa amepeleka nyondo uongo msoutaka huo.
Tunapeleka ndio, sasa sio la leo, kama la kesho la kesho sasa tupeleke wenyewe.
Haina shida, Mau ataongea na maisi yake. Mimi nitampa Mau.
Mpe mjomba mama mara moja.
Mama na kazi yake. Sasa sikilizeni niwaambieni.
Tukampa nani? Tukampa hapa watoto wake.
Sikilizeni niwaambieni.
Sasa sijui mwenyewe anavyodai yeye kwamba eti hajapewa kawahi kuondoka.
Nisikilize, nisikilize. Ah, bwana mimi unaniuzi.
Tumeenda pale mtoto wake ndo kasema ndo kamkimbizia.
Ndio nisikilizeni niwaambieni. Utakapomuona Zaina, mwambie nyumbani wamesema wanaomba hela za Sara kwa sababu Sara hayuko sawa. Umenielewa? Hela za mama. Hela za mama zote zinahitajika kwa sababu Sara hayuko sawa na sasa hivi hatuna cha kumsaidia mama. Kwa hiyo kila anayedaiwa na mama hela zipelekwe. Kwa hiyo hapa hela za Sara, hela za mama zinahitajika. Nikikata hii simu hii unaenda kwa Zaina. Mama anaomba hela zake zilizobakia zote, wamesema wakina babu, wamesema na wakina bibi. Unanielewa? Unanielewa lakini?
Wewe nakuelewa.
Na leo inahitajika japo 30,000. Wametoa 20,000, bado kama shilingi 70,000 na. Umenielewa? Kwa hiyo leo inahitajika hizo hela. Mama bado yuko hospitali, inahitajika hizo hela zipelekwe hospitali. Kabla akina babu hawajaja na kina bibi, akawa mambo mengine ya kupelekana sehemu ambazo hazistahili. Umenielewa? Kwa sababu mimi mwenyewe wana hela zangu nyingi sana. Ambazo dia kutatua matatizo yangu mawili matatu. Zainabu na Mama Rita nawadai pesa zangu nyingi sana. Naomba waambie wanipe nini? Wanipe pesa zangu. Egi akamfuata Zaina, Zaina akamwambia sina hata hela. Sina hata hela. Ningekuwa na hela na hivyo anavyoumwa mimi mwenyewe ningekuwa nishampa hiyo, lakini sina hela. Yaani akawa kumpa jibu zuri. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nitakaporudi mwenyewe nyumbani nitafanya, nitakabiliana naye. Na marufuku hapo mnasijui kuchukua simu kuanza kumwambia Lazama nani alikopa. Marejesho yangu tofa, yani ndo nakupa kitchen party. Marejesho yangu yalianza kabla hata kumjua Zamaradi. Kabla sijamjua Zamaradi, marejesho yangu ndo yalianza. Kwa hiyo nisije nikasikia hata siku moja mtu kasubutu kuchukua simu au kuiba namba, ambia Zama sijui kwa wamekuja watu wa nini, na ndio maana tele la wale cheni conference nikakataza asifanyeje, asiambiwe. Kwa sababu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haya sawa.
Najueni kwamba mkisubutu kumwambia Dazama kwamba eti mama anasijua na marejesho, mimi mwenyewe nikikaa sawa, mimi mwenyewe nitapambana nipate mtaji, nianze samaki, nimalize nini hayo marejesho. Sitaki Dazama ajue lolote.
Haya sawa.
Lolote lolote. Sio uko mwamala wala sio uko wasa. Na ndio maana mwenye clips nyingi nikihojiwa nasema kwamba nini, sina marejesho. Yaani hilo linaniuma. Linaniuma tena linaniuma sana. Mimi Zamaradi nimekutana naye hata yani kipindi kile ilikuwa hata miezi miwili bado. Kwa maana hiyo kabla ya Zamaradi kuna maisha ambayo nilikuwa ninaishi. Sasa inakuwaje? Na nikawa namsema Egi, Egi, deni la aina yoyote usije ukamwambia Zamaradi. Zamaradi alimuhusu. Mimi sikumtafuta Zamaradi ili mradi anilipie madeni. Mimi nimemtafuta Zamaradi ainue kipaji changu, sio kwamba anilipie madeni. Yeye sio benki. Wala yeye mimi sio kwamba ndo alonidhamini kwenye mikopo mpaka mumpigie simu kwamba tuna, japokuwa watu walikuwa na kiu, wana kiu, wana kiu, wana kiu, kwamba lazima tumwambie Zamaradi kwamba huyu ana mikopo. Ila nashukuru Mungu mimi mwenyewe nilijiingiza hivyo hivyo, nikamwambia dada Zamaradi, mimi kabla ya kuwa na wewe nilikuwa na maisha ambayo naishi. Kwa maana hiyo mimi sipendi ile watu mpaka kwenye comment wana comment kwamba Sala sijui masofa ataweka bondi kwa ajili ya mikopo. Yaani nahisi kama walikuwa Wanalogezea yale mambo ambayo wanamtumia Zamaradi, mimi yanitokee ili Zamaradi afanyeje, mimi anikatae. Ila namshukuru dada, ana moyo wa peke yake na Mungu amuweke. Yaani ana moyo wa peke yake jamani. Kwa jinsi watu wanavyo comment vile kwenye nini, angekuwa mtu mwingine jamani. Hata sisemi. Msisile hapana jamani, aka. Wewe kuja unakuja saa ngapi? Unakuja saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Chonde chonde msije mkabeba funguo mkaja nayo huku. Maana nyinyi shamba wa masofa. Hivi mtu kule iba masofa hapo atatoka, unasikia mtu atamuona. Kaka, kati ya jamaa wewe juzi mochwari umepeleka. Kwa nasikia baridi mwili mzima. Kifua kubaya. Mwili mzima nasikia baridi baridi. Nasema huo wewe umeniweza mochwari. Umo, ma unaosema sijapoa mochwari, nasikia mbali nasikia kabisa fungua draw hilo. Kweli. Nasikia kabisa fungua draw hilo. Fungua draw hilo. Agnes anasema hataki kwa majoe shamba, majoe kijijini. Lakini yeye anataka kwa Kinondoni. Mama Jiji, uko vipi mwenyewe kwenye biashara?
Mbona hata hatujapeana nani? Mbona hatujapeana hata wao ndugu mambo.
Wow.
Safi.
Kwema.
Kwema uko poa? Udugu. Sijakuona.
Shikamoo.
Marhaba.
Tangu mwaka upinduke
Tangu mwaka upinduke shoga yangu.
ya kuona kama kawaida mama mchakalikaji.
Umeona?
Ukitoa hichi unaweka hichi.
Sina neno. Nimetoka kwenye mandazi nimekuja kwenye vitumbua. Sio shida zangu. Halo.
Mama Jiji, mana shikamoo. Safi kwema. Za siku.
Tupo na majiwe yetu, sio shida zetu.
Za mwaka miaka. Na maji yenu haibadiliki shoga yangu, fika pale tu kamera imezima. Hata anachoshuti akioni.
Unasema kweli?
Akia Mungu nitaambia ndio majoe.
Hii ndio majoe. Tulikimbia ukaenda Kinondoni. Halo. Tuna majiwe yetu lakini sio tunayo na tunatamba nayo mpaka tujue mwisho wake. Mpaka tujue mwisho.
Saizi kapoa.
Mamchumi upo? Upo? Upo Mamchumi?
Jamani, wao na jasho pole. Mimi nilikutana naye na mjukuu wake maskini kaja kuchukua mahala kwa siku. Kaniambia unaumwa, nikamwambiaje? Siwezi kwenda kwanza, kaniambia mimi nikienda tena nitakufa twende. Alikuwa na mjukuu yeye. Akaja. Salama mwanangu, pole. Mitihani mwenyewe. Kuna alitoka kazi kwanza amejiona. Yeye na baba watoto wake. Sasa ndo alikuwa hadi kwa kazi. Kazi kwa chali mama. Kaumwa.
Nasema je kutembelea ndugu yangu. Maketi hajarudi bado. Mwakani. Mamchumi. Mamchumi nyie. Nasikia faida na anaumwa.
Hata hivyo nataka jizima tu mtu akinizingua sasa mipanga tu sasa. Piga piga.
Mama ndo unafurahisha pale.
Hapa kata kata sio mimi nakufanyia hivi. Yaani sasa hivi mimi mbona nakukata kuja.
Na rafiki yangu ule Mama Majidi muuza vitumbua alinipokea vizuri mwenyewe, na alisikia kati na nimepata changamoto ya kuumwa, alinani sana. Yaani alinini sana, alisikitika sana, alisikitika sana. Ila nashukuru watu wa Majohe wamenikubali, watu wa Majohe wamenipokea vizuri, wananipenda na huwezi pendwa na wote, ila nahisi labda watu wawili watatu tu, lakini 100% watu wa Majohe wananipenda na wamenikubali, kama vile mmemwona Mama Mchumi, mmemwona Mama Majidi, wako pamoja na mimi. Huyu asinigomee pale kwa Mpemba Tambi. Mtoto anogi huyu. Kufika kwa Mpemba, sasa kwa Mpemba Tambi, hapa kwa Muha. Nipeko mamangu na ana nguvu Joi mwanao. Nipeko mamangu. Mimi sina nguvu mwenzio tena hapa, pumzi sina. Nipeko mamangu, kagoma kakaa chini. Nikamwomba yule mtoto ampeko mama yake. Mankubwa. Sasa mbona umenishishua? Eh? Mbona umenishishua? Naenda mizizini.
Mikopo.
Na anakukopesha buku.
Eh.
Napunguza huko 4,000 yako chukua.
Kama mwana tupa.
5.
Hizi ngapi?
4,000.
Hizi 4,000. Ehe, haya.
5,000 inakupa.
Wewe umeweka tatu.
Weka. 5,000.
Wewe umeweka tatu.
Haya, cheza na wewe, weka. Ngoja kwanza mwezi wangu. Weka na wewe.
Achia kwa mama.
Cheza.
Na hapa.
Ushamaliza sibuku.
Sawa.
Wewe umeliwa tena. Dai dai. Da.
Acha bwana, vipi? Makula.
Nimekosa. Nimepata 2,000.
Hiyo 10 ndio shilingi ngapi?
Dua dua dua. Nakuja hapa.
Kachukue kule kwa mama yako, mama yako kachokesha tu.
Ila anatoka ng'ombe dude hili. Mpiga ndafu sasa mimi milionea. Oh. Hey.
Ah, umeinuka.
Dai. Ah? Nini? Njoo nikwambie. Be?
Hapo inalikula.
Nimependeza?
Yaani nimefika pale. Kufika pale watu wote wakawa nani, mwalimu akasema huwezi kuchukua mkopo mpaka unani uwalipe wale unawadai. Sasa kila mtu akasema hamna. Yaani katika watu 50 wawili tu ndio wamesema si wanataka hela zao. Lakini 48 wote wamesema hamna. Tena mwingine mpaka chozi linamtoka, hamna sala. Mimi usinipe. Umeelewa? Wa kwanza Dar es Salaam usinipe. Umeelewa? Ndio wote usitupe, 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 usitupe. Sasa wale wameumia. Mimi hela yangu naitaka. Kwanza nilikujazia fomu 6,000. Huyu anilipa. Mtiti nakwambia pale. Umenielewa? Mimi nikamwambiaje, mambo yasiwe mengi. Hela yako ndakugaia. Kwa hiyo pale jumla walonchangia 6,200.
Jumla yani ndio ambazo ulizochangia.
6,200.
Sasa nibebe beseni langu la nguo. Dajua shikamoo.
Kwani kabebe la nini?
Nataka nikafue.
Twende.
Beseni
Kabebe, msaidie mama mdogo au?
Sasa
Twende ukampe mfuko huyu.
Hebu naomba spray au imeisha?
Hivyo. Mwenyewe unanikubaliki mdogo wangu wewe.
Sasa nini? Wewe njoo. Perfume au?
Unataka maji?
Inanywewa.
Acha.
Jamani vipi?
Vipi?
Anataka nyumba
Haya moto.
Ninashukuru sana. Nina mtoko saa 10. Mpaka saa 10. Dada jishikilie. Sasa bado nyingi hiyo spray hiyo.
Hapa nimemwomba dadangu.
Doto sokwe.
Masha malizie. Safi vipi?
Sana nzuri hata.
Hata si ungesoma jamani.
Inaitwa Yara.
Ara huko.
Kwa dogo zangu mnaniambia chukua dasara. Mtaniitikia Doto?
Sasa mimi ningekwambia naomba hela zangu kichwa changu.
Haya mdogo wangu. Hasa mwalimu amna atakuwepo. Kesho, si ndio kesho Doto? Kesho uje.
Ape! Akikimbia tunachukua.
Tena Doto kesho nitakupa 6,000 umpe yule bibi.
Mimi ndo maana basi mimi ndo pale da Maua ananihadithia. Kama anataka 6,000 yake, kama basi ampe, kama hata tofali 20 anapata.
Mwambie huyu tumeanza vizuri. Huyu alivyoniambia sijui leo hamna, na mimi nikaitikia achana nao kama leo hauna siku.
Watu nimpe kwa jumla itakuwa 9,200.
Lina kwa 9,200.
Pamoja na 6,000 yake.
Kwa hiyo dia
9,200.
Kitibe tumemuona pale.
Kwani umeme hamna jamani?
Tumemuona pale tukampicha.
Umeona? Na anajua kuitumia kamera. Karibu na dogo zangu nyumbani.
Asante.
Kweli? Kweli? Kaa kuchukulia kweli. Kweli? Mama vipi ndugu? Umembeba shangazi?
Tupo kwetu leo kwetu.
Sasa kwetu kuna nini? Kuna dubwi.
Kuna dubwi.
Kwetu kuna dubwi. Kwani nimetoka?
Uchawi upo jamani. Watu wasikate kama uchawi haupo. Yaani baada ya kuona nishafeli, ninalolifanya halieleweki, kila ninalolifanya liko bila bila, ikabidi niite dubu, sababu ile dubu kila baada ya siku 3 wanakupa 9,000.
Wewe uogopi? Wewe mtu tumetolewa huko tumeambiwa
Haya, buku huyo buku huyo. Kamjaribu.
Kala mchonganishi sana. Kala mchonganishi.
Hawezi kukataa.
Mzee wa mbili mbili.
Maelekezo mwambie hivi, sasa naomba kikingamuzi cha Azam na ile flash. Akasema jioni nenda. Umeelewa? Umeelewa? Kasema jioni nenda. Wewe nenda kwanza, wewe nenda kamwambie kwanza, afu uje kunijibu sasa hivi.
Sasa tajiri.
Lina twende.
Wote.
Roja na mkia, eh.
Nenda na Shomari.
Umesikia? Mwambie hivi kanaambia kingamuzi na flash alafu kasema jioni nenda. Umenielewa?
Nenda washoani. No, naenda Lina twende basi.
Basi nawe vua huku.
Eh? Unalipia buku au?
Mbona mambo ya kulipiana afu uko live huku, mimi najua wapi hayo mambo? Mbona nchoma?
Maana naomba buku basi. Basi nani? Maana kala. Mama nani kala?
Alikula akasema kaliwa.
Bega? Hey.
Imekuja sijui 50, 105.
Wenzangu ngapi?
Eti pale juu.
Kama za masiala alivyosema kwamba nini?
Hii jamani, wakati nani unajua sasa na bei gani?
Naomba idondoke huku. Naomba idondoke huku.
Ilikuja hiyo hiyo.
Naomba idondoke huku. Kama hivyo ndio
Wadudu wangu hawa.
Ikaja kwa juu. Unajua bei gani hiyo?
Simba nipo. Simba nipo, nani nipo. Yaani hapa Asma wako huu. Kwa ngapi hapo mimi Hujapata.
Hujapata?
Nimekosa zote za.
Ilikuja hiyo hiyo.
Naomba idondoke huku.
Wadudu wangu hawa.
Ikaja kwa juu. Unajua bei gani hiyo?
Simba nipo. Simba nipo, nani nipo. Yaani hapa Asma wako huu. Kwa ngapi hapo mimi Hujapata.
Hujapata?
Nimekosa zote za kwanza.
Udai.
Jamani, hebu someni vizuri. Yaani nipo huyu na hebu soma vizuri. Katoka wapi na yupo mimi sijui. Katoka wapi na yupo?
Da.
Jamani, mimi nilomweka hajatoka hata mmoja.
50,000 ile wewe nani?
Hizo mimi nadhulumiwa. Hey. 50 iliandika kwa 53 ikaja ikaandika 163.
Nikasema kwa vile sasa hivi sina mtaji, nishapewa mtaji, hela nishaila, sina kianzio, ngoja niite dubwi niliendeshe. Mwisho wa siku ile dubwi limeletwa pale, yani hata sijui ilifanywa kitu gani jamani walimwengu. Mwisho wa siku dubu limekuja, baada ya kulichezesha tena watoto wakawa wanalicheza tena, ndugu zangu wakija mule wanalicheza tena, mchina akija noti hamna. Mwisho wa siku nakimbia kimbia, sema uzuri wa dubwi kamari hainaga nini, hainaga nani, hainaga kesi.